Mbwana Samatta Popa kwa mara ya kwanza leo ataiongoza Fenerbahce katika mchezo wa raundi ya tatu wa Ligi Kuu ya Uturuki, ambapo timu hiyo itakuwa ugenini kuivaa Galatasaray katika uwanja wa Türk Telekom Arena. Samatta amejiunga na The Yelllow Canaries kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea Aston Villa, ambapo hakuwa na wakati mzuri kufuatiwa na ushindani wa nafasi katika kikosi cha kwanza. Akiwa katika klabu hiyo kwa mara ya kwanza, nahodha huyo wa Taifa Stars atakutana na kiungo Luis Gustavo, raia wa Brazil, ambaye aliwahi pia kukipiga Bayern Munich. Kuna uwezekano mkubwa wa Popa kuongoza mashambulizi hata katika michezo ijayo. Hii inatokana na timu hiyo kuwa na mshambuliaji mmoja Michael Frey ambaye ni raia wa Switzerland. Hata hivyo hajafunga bao lolote mpaka sasa katika michezo miwili ambayo timu hiyo imeicheza. Galatasaray inashika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu nchini Uturuki, wakati wapinzani wao Fenerbahce wakishika nafasi ya 9 wakiwa na pointi 4 baada ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Rizespor na suluhu dhidi ya Antalyaspor wanaoshika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi hiyo. Kitu kizuri kwa Samatta ni uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa Ulaya, na hii inatokana na Fenerbahce kuwa miongoni mwa timu mbili zinazoshiriki katika ligi hiyo kila msimu sambamba na Galatasaray. Swali ni je, Mbwana Samatta atarudisha ufalme aliokuwa nao Genk? Tuachie maoni yako, lakini pia usiache kusubscribe, lakini pia unaweza kushare. Jina langu ni Rahim Fadhil, hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe ili tuendelee kupeana taarifa nyingi za kimichezo.